Kwamba ndani ya studio niko naye mtaalam ambaye ni mwenyekiti wa shirika la ni mkurugenzi wa shirika la Road Safety Volunteers ambaye tutaweza kuzungumza naye muda usiokuwa mrefu kuhusiana na usalama barabarani na pia mambo mengine ambayo mtu anastahili kuzingatia ili kuhakikisha kwamba tunaepuka ama kujikinga na ajali za barabarani. Lakini kabla ya hapo, hebu tuangazie taarifa ambayo tuliweza kuibeba hapo jana kuhusiana na mwenyekiti wa kamati ya huduma za umma katika kaunti ya Murang'a, marehemu Titus Waithaka aliyefariki hapo jana katika ajali mbaya ya barabarani. Ajali hiyo imefanyika katika njia sawa na ajali iliyosababisha kifo cha aliyekuwa gavana wa Nyeri Wahome Gakuru mwaka uliopita baada ya gari kupenya kwenye vyuma kando ya barabara. Swali ni je, kama taifa kuna lolote ambalo tumejifunza kutokana na mkasa wa mwaka jana ili kuzuia maafa zaidi? Makori Ongechi anatueleza.
Ni ajali iliyotokea majira ya asubuhi ya leo katika barabara kuu ya Thika karibu na uga wa michezo wa Kasarani mkabala na hoteli ya Safari Park. Ajali hiyo iliyohusisha gari aina la double cabin ikisababisha kifo cha mwenyekiti wa kamati ya huduma za umma katika kaunti ya Murang'a Titus Waithaka. Tayari maafisa kutoka mamlaka ya ujenzi na usimamizi wa barabara KENHA wamerekebisha uharibifu uliosababishwa katika eneo hili. Kwenye mkasa huo, gari hilo liling'oa vigingi vitano ambapo kizuizi hiki cha chuma kilipenyeza katikati ya gari hili alilokuwa akiliendesha Waithaka na kubomoa hadi paa ya gari hili. Ililazimu maafisa wa KENHA kukata chuma hiki kwa stima ili kuweza kumtoa marehemu aliyekuwa amekwama na ambaye tayari alikuwa amekata roho. Swala kuu kwenye mkasa huo ni jinsi ajali hiyo ya usiku wa kuamkia leo ilivyofanyika kwa njia sawa na ile ya mwaka jana iliyomhusisha aliyekuwa gavana wa Nyeri Wahome Gakuru. Gari hili sawa na lile lilombeba marehemu Gakuru liliacha barabara na kukutana ana kwa ana na chuma hiki. Kuwekwa kwa vizuizi hivi kwenye barabara kuu tofauti kulilenga kupunguza au kukinga maafa endapo ajali ingejiri. Ila katika ajali ambazo zimejiri hadi sasa, baadhi zikihusisha magari mazito yenye vyuma vizito, kumeshuhudiwa maafa mabaya zaidi. Mwaka jana, baada ya ajali iliyomhusisha marehemu Gakuru, maafisa kutoka mamlaka ya KENHA walidokeza kwamba barabara kuu zimejengwa inavyotakikana na kuwahakikishia Wakenya kwamba kuwekwa kwa vizuizi ni shwari katika barabara. Juhudi zetu za kutaka kuzungumza na maafisa kutoka KENHA hazikufua dafu. Na licha ya semi kwamba ajali haina kinga, je, kama taifa kuna lolote la kujifunza baada ya mkasa kama huo kujiri?
Na mtazamaji, hilo ni swali gumu ambalo George Kelvin Nyaga ambaye ni mkurugenzi wa Road Safety Volunteers ataweza kutujibu. Mwanzo hebu tueleze ni shughuli gani ambazo shirika lenu linashughulika nalo hili la Road Safety Volunteers?
Kwanza huwa tunafanya kampeni za usalama barabarani. Alafu jambo la pili tunasaidia wakati kuna mikasa kama hii ambayo tumeona hapa, na hata jana nilikuwa pale na hata ile ya governor. Na vile vile wakati magari yanaharibikia kwenye barabara tunasaidia wananchi ili tuweze kuondoa yale magari haraka iwezekanavyo. Na vile vile ikiwa ni mahali ambapo ambulance zinahitajika, gari za moto, pengine kukata gari kama hiyo ya jana, polisi, tunafanya ile mobilization ama kuita wale ambao wanahitajika pale.
Umetuambia kwamba jana ulikuwa katika lile eneo la mkasa na pia tumekuona katika ile taarifa. Na pia unasema kwamba wakati marehemu gavana alipofariki pia ulikuwa katika eneo la mkasa.
Ndio. Ndio.
Wewe kwa mtazamo wako unadhani kwamba tumefanya nini kama taifa ili kuweza kuzuia ajali kama hizo? Maanake ni muda ambao si mwingi baada ile ajali kutokea na hii nyingine imetokea. Je, tumeweza kumudu katika kuzuia ajali hizi ama ni kipi ambacho tunastahili kufanya?
Kwanza niseme pole kwa familia ya Bwana Waithaka na pia ile ya governor. Na singependa sana kuzungumzia ni nani aliyekuwa na makosa kwenye hizi ajali, kwa sababu hata kulingana na mila za Kiafrika, wakati mtu anapofariki hauwezi kuanza kuzungumza sana kuhusu makosa ni ya nani. Lakini kuna yale ambayo tunafaa kujifunza sisi kama watumiaji wa barabara, ya kwamba jambo la kwanza ambalo linachangia sana hizi ajali, kuna mwendo wa kasi, watu wanakimbia sana.
Kabla tuende huko, nilikuwa nataka utufafanulie pengine kulingana na yale ambayo uliona katika ajali iliyotokea mwaka jana na hii ya leo. Je, kuna pengine uwiano wowote wa kile ambacho pengine kingekuwa ndio chanzo cha kusababisha hizi ajali?
Kunao, ndio.
Ambacho ni kipi pengine?
Kasi, mwendo wa kasi.
Mwendo wa kasi.
Yes.
Haya, sasa baada ya kutueleza huo mwendo wa kasi, tueleze ni mambo gani mengine ambayo yanachangia ajali nyingi kutokea humu nchini mbali na mwendo wa kasi.
Kuna mambo kama Overtaking, wakati unayapita magari, hiyo ni shida moja kubwa sana ambayo imekuwa ikisababisha ajali nyingi, hasa kwa zile barabara ambazo gari zinakutana ambazo tunaita two-way. Unakuta mtu anajaribu kupita gari lingine lakini hakuna ile nafasi ya kutosha. Jambo la pili, kuna huo mwendo wa kasi ambao tunasema wakati unaendesha gari kwa mfano mwendo wa 110 ambayo ndio ile kasi ambayo ama spidi ambayo unafaa kwenda nayo ikiwa ya juu kabisa kwa magari madogo, inategemea pia uko wapi. Hauwezi kusema spidi yangu ni 110 wakati uko mahali kuna shule, wakati uko mahali kuna soko, wakati uko mahali kuna majengo. Kwa hivyo lazima tuzingatie huu mwendo ambao unaenda unastahili ama utaweza kudhibiti gari lako. Na pia wakati kunanyesha unapata watu wengine wanaendesha gari kwa kasi sana, jinsi ambavyo wamezoea wakati hakuna mvua. Na wakati huo hata breki zinaweza kufeli ama hazifanyi kazi kawaida na wakati barabara imekauka. Kwa hivyo kuna hiyo shida pia ya kuendesha gari kasi mahali ambapo hapafai.
Shirika lenu nyinyi naona ni volunteers, yani la kujitolea.
Yes. Yes.
Je, yale mashirika ambayo yapo na watu wamepatiwa jukumu la kuweza kutekeleza haya mambo ya kuweza kuzuia ajali za barabarani, kufikia hapa ambapo tumefikia sasa, utaona kwamba utatueleza vipi wamefuzu katika kazi zao ama ni kipi ambacho kinastahili kuimarishwa ili kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayashuhudiwi, mbali na zile ajali ambazo tunasema ajali haina kinga?
Nafikiri kazi ya usalama barabarani ni kazi ambayo haiwezi kuwa na kitengo maalum ambacho kinaweza kufanya ama kushughulikia, lakini ni kila mtu na mashirika mengi ambayo yanashikana pamoja kutoka upande wa serikali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na polisi, tunashikana sote ili tunaweza kupunguza hizi ajali za barabara. Kwa hivyo nafikiri tunaelekea mahali ambapo panafaa, tunaenda vizuri, lakini bado tuko mbali kiasi.
Kulikuwa na wakati mwingine watu wanasema kwamba vile vizuizi ambavyo vimewekwa kando ya barabara ambavyo tumeona vimesababisha ajali ya jana na pia ile ya mwaka jana havistahili kuwepo. Wengine wanasema pengine vingewekwa kwa muundo fulani, kwa sababu kama ni mabati yale ukija ukikanyaga vile vimewekwa kukuzuia wewe, wakati pengine unapokwenda kando ya barabara viweze kukuzuia, lakini tunaona vile ndo vinasababisha mauti. Je, hayo maoni ya kuweka vile ambavyo ni vya plastiki unayaonaje wewe?
Inategemea pia na ile gharama, kama tutaweza ama kama serikali inaweza kugharamia, kwa sababu wakati mwingine unapata pengine zile guardrails ama vile vyuma ambavyo vimewekwa, hata nchi zingine hata ng'ambo zimewekwa vile ambavyo tumeona pale. Na zile ajali ambazo tunaona kila siku, kama mimi wakati mwingi nakuwa kwenye barabara na kila mwezi kuna kati ya mita 200 na 400 ambazo halmashauri ya barabara kuu yani KeNHA huwa inarekebisha. Na ukiangalia hizo ni ajali karibu 50 ambazo zinahusisha gari kugonga hivi vyuma.
Naam.
Na alafu turudi tuangalie ni ajali ngapi ambazo zile chuma zimeweza kupenyeza kwenye gari. Hapo sasa ndio tutapata ukweli, kwa sababu nchi zingine nyingi zinatumia hivi vyuma, hii standard ambayo imewekwa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze pia kuangalia shida iko wapi, na mara nyingi inakuwa ni vile tunaendesha gari kwa kasi. Kwa hivyo ikiwa tutazingatia hapo, basi tutaweza kupunguza hizo ajali.